Umekuwa ukikaririwa na vyombo vya habari, na kwa tafsiri isiyokuwa rasmi ni kama Chadema wako tayari yani kwa ajili ya meza ya mazungumzo na kuweza kushiriki uchaguzi mkuu. Niko sawa sawa kwa kiasi gani kwa hiki ambacho nimekisema?
Tuko tayari kushiriki uchaguzi mkuu, hatujawahi kutokuwa tayari. Lakini kwa masharti ambayo yapo ya wazi ambayo tumeyaweka. Ndio maana hata upotoshaji ambao umekuwa ukifanyika kuhusu no reforms no election ni watu wanakuwa wanachagua ya kusema, na kuna wengine wakawa wanasema eti sisi tuko tayari kwa no election lakini hatuko tayari kwa no reforms. Sasa sema no election maana yake nini? Huwezi kuitumia bila kuweka ile ya kwanza kwamba no reforms no election.
No
Kama unataka election sema yes election, maana yake umekubaliana na machafu yote yabaki hivyo hivyo na reforms isiwepo, uendelee. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa uchaguzi, hilo nimesema siku zote, lakini mpaka kwanza mabadiliko ya kikatiba, ya kisheria, ya kikanuni, ili tuwe kwenye meza sawa. Na nimetoa mfano mara nyingi, haiwezekani mechi inachezwa Simba na Yanga alafu refari atoke upande mmoja wa timu hizo, kwamba mmoja either refa awe Haji Manara au refa awe Ahmed Ally. Hiyo mechi haitawezekana. Au leo useme Yanga akiwa hayuko kwenye hii ligi, kwa jinsi tunavyofahamu ligi ya Tanzania, hata hiyo mechi ikichezwa sui na timu zingine huko sui nani nani, Yanga hayumo, utakuwa unawafunga sui nani huko Tukuyu Stars sui nani, alafu unajichukulia ubingwa na Tabora United ya kwenu.
Tabora United.
Huo sio ubingwa, hautaonekana ubingwa kabisa. Kama unataka kucheza mechi, kubaliana na big fish wenzako, na Chadema ndio chama kinachoweza kushindana kwenye nchi.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.